Mwana Simba, mambo vipi?
Safi, habari za kazi sasa?
Safi kama kawaida.
Poa kabisa.
Hivi kwa sasa hivi mnastahili kupewa pole au mnastahili kupewa nini baada ya CEO wenu kujiuzulu?
Ni pongezi kwa sababu CEO ameondoka. Kwa mimi sina kitu nachomdai. Kwa sababu CEO ameondoka, kuna vitu vingi amefanyia Simba, amefanya makubwa Simba, na hata soka la wanawake sasa hivi ukiuliza barani Afrika Tanzania ikoje, basi utapata picha halisi kutoka kwa CEO ambaye alikuwepo Simba na amefanya makubwa sana kuhakikisha wanawake wa Simba, Simba Queens wanacheza nusu fainali ya kombe la CAF. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana. Unajua unaposhika mawili moja umponyoka. Na hawa wanayanga wanapoongea sijui yule Kabwaga Manyanga amepeleka barua kuomba kujiuzuru na amehakikisha Simba kwamba atabaki kuwa mwanachama wa Simba. Ni uondokaji wa nidhamu, ni uondokaji wa hekima, ni uondokaji ambao kwamba anajua nilikuwa na wapenzi, nimewafanyia nini Simba, anaondokaje? Ameondoka kwa heshima. Na sisi tunamwombea kila laheri akapambana na changamoto nyingine huko anakokwenda. Yeah.
Hii inaweza kuleta madhara yote kwenye performance ya club. Sasa tunajua Simba anajiandaa na michuano ya kimataifa ya Klabu Bingwa Afrika.
Hapana, Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa, na unapoiongelea Simba unaongelea miamba ya soka ya Afrika. Katika vilabu 10 Simba huwezi kuikosa. Kwa hiyo kwenye swala la kuondoka Barbara, mimi sidhani kama labda Simba itateteleka katika hilo. Ila ni management kutulia, kutafuta mtu mbadala ambaye anaweza kuja kufanya vitu ni sambamba na Barbara. Mimi na hakika kabisa kwamba Simba haiwezi kuteteleka katika hilo. Anaondoka na Simba mipango yake, kwa sababu anapoondoka mipango ya Simba ipo ya mwaka mzima. Kwa hiyo Simba ni kuchukua na kuhakikisha kwamba inaitekeleza ili Simba iweze kufanyaje, kufocus mbele. Yeah.
Simba Barbara tulikuwa tunamjua kazi yake, mara kapita huku, mara kwenye chama cha soka cha CAF ana wasifa kule. Hii huoni kama kuna baadhi ya mbinu ambazo zinasaidia klabu kwenda mbali zaidi kimataifa, kujulikana zaidi, kujitangaza, zitakwama kwa Simba baada ya uondokaji wake?
Hapana, ndio maana nikakwambia hivi mwanzo kwamba majukumu alionayo CAF ni makubwa, na ninasikia kwamba sehemu ambazo kwamba anawekwa ni sehemu nyeti na yeye anahitajika kuwa karibu. Kwa hiyo Cairo Tanzania, japo ni vitu vya karibu, sasa hivi teknolojia iko vizuri, lakini anahitajika kuwa karibu na ofisi. Kwa hiyo ina maana vitu viwili kwa pamoja huwa haviendi, na ndio maana ameomba kujiuzuru, kuachia uongozi alokuwa nao Simba, na naamini kabisa Simba amemkubalia kwa amani. Simba watafanya mbadala wa kumleta mtu ambaye ni sahihi. Yeah.
Mbona kuna mengi yanaelezwa kwamba wachezaji wa Simba walikuwa hawapewi posho zao. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaminywa minywa kweli kweli kwa sababu ya CEO Barbara. Alikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa haviweki hadharani na baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanaogopa kumfesi mwenyekiti mwenyewe kwa sababu ya kizingiti cha Barbara.
Ya, kuna maneno mengi bwana yanaongeleka kwenye sio Simba tu, hata Yanga, hata vilabu vingine. Hayo mambo yapo kwa sababu yule mama ni economy sana kwenye masuala ya pesa. Kwa hiyo amekuja pale kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda katika mlolongo. Pesa ikitoka ile taasisi, pesa inapotoka lazima ihakikishe inakwenda wapi. Sisi wa Tanzania tumeshazoea kwamba pesa inakwenda tofauti tofauti. Lazima watu waanze kumuona yule mtu ni mbaya. Na yeye alikuwa amehakikisha kwamba matumizi ya pesa yanakwenda katika mlolongo pangwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo watu ambao labda hawaitakii Simba mema kwenye swala kama hilo watakuwa wengi, lakini mimi na hakika yule mama ameplay part yake vizuri sana. Kwa mimi kama light, hakuna mchezaji ambaye amekuwa hadharani kuongea kwamba yeye ananyimwa posho. Wachezaji wa Simba walikuwa wanapewa mshahara kwa wakati, on time tu, wachezaji wa Simba wamesha draw. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikaongelewa vikawa ni vya kweli au la, vikawa sio vya kweli. Vilabu vikubwa kuna maneno mengi sana chini ya carpet. Kwa hiyo sio vya kusikia sana. Wachezaji wa Simba wasingekuwa happy vile. Wachezaji wako happy, wanacheza mpira. Sio matokeo yanapokuwa labda hayajapatikana chanya, ni vitu vya kawaida. Kwenye mpira kuna matokeo, sometimes kuna matokeo ambayo ni ya kikatili. Wewe unaamini hiki, yanakuja kutokea hiki. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi naamini haya yanaongeleka. Obvious mimi naweza nikasema ni kweli au sio kweli, lakini tunaangalia soka linatembea. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba ni klabu imara. Yeah.
Simba ni klabu imara.
Yep.
Watu wanaona klabu inakuja uwanjani, lakini basi la klabu hawalioni. Maneno pia yamezuka mengi kwamba kampuni ambayo waliidhamini kuwapa basi lile pale hawakuwa wanaona tangazo kwenye nembo ya basi lile, na ndio maana wakaamua kulizuia. Inakuwaje tumetoa basi lakini logo yetu sisi haijawekwa kwenye basi? Ina maana sisi tunajitangaza vipi sasa? Wamelizuia, na ndio maana tunaona Simba sasa hivi ikiingia uwanjani inaingia na Costa.
Hilo ni swala ambalo bado mimi sikulimachua. Kwa hiyo siwezi kukaa kwenye media kuongelea kitu ambacho mimi sikijui. Kwenye hili swala la kwamba Simba ile basi yao ilikuwa haina nembo ya Mbeti, siwezi kujua kwamba iwe wameamua kuja na Costa kwa sababu ya kwamba hawajaweka nembo, siwezi kuliongelea hilo swala. Lakini ndo narudi nyuma kabisa kwamba haya mambo inawezekana yapo kama kipindi kile cha Sport Pesa, na yanaweza kawepo au yasiwepo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea kitu ambacho sina evidence nacho. Nitakuwa kabisa kwamba naongea kitu cha uongo. Mimi nahitaji kwamba unanipiga swali na kujibu swali ambalo mimi nalifahamu mwanzo mwisho. Kitu ambacho sikielewi siwezi kukiongelea. Yeah.
Okay. Kwenye uchaguzi tunaelekea kwenye uchaguzi. CEO anabwaga manyanga. Uchaguzi muda mfupi ujao, hauna muda mrefu sana. Unaenda kufanyia kwa klabu ya Simba. Unahisi kuna nini hapo? Wapo ambao wanaamini kwamba ni figisu hizi za kiuongozi ndio zimemtoa CEO.
Mimi siamini hilo kwa sababu ndani ya Simba anapoondoka Barbara kuna mtu ambaye ni msaidizi wake atakuwepo na yeye, na hakika kabisa atasimamia process zote za uchaguzi. Na naamini kabisa kuna watu ambao wanaitakia Simba mema kuhakikisha kabisa kwamba uchaguzi unakwenda kuwa salama kabisa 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 na kuweza kuiwezesha Simba kwenda mbele, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo Simba yanahitajika kufanyika kwa wakati. Bado makundi hatujajua tunakwenda kucheza na nani stage ya makundi, na vile vile bado ligi ndio tunakwenda tarehe 18 tunaenda kanda ya Ziwa kucheza. Kwa hiyo kuna vitu vingi inahitajika. Kwanza amani iwepo ndani ya klabu ya Simba. Amani iwepo ndani ya Simba ili kuwapa support wachezaji kufanya vizuri. Light kama uongozi ukiwa haupo organize pamoja na wachezaji, sidhani kama tunaweza tukafanya vizuri. Mimi naamini management ya Simba, wachezaji wa Simba, benchi zima la Simba pamoja na mashabiki inatakiwa tuwe kitu kimoja katika hiki kipindi ambacho kwamba wewe unahisi kwamba uchaguzi unaweza ukawa legelege, lakini mimi siamini hicho. Ninaamini tunashikana, tutakwenda kutoboa. Kuna uchaguzi na viongozi ambao ni sahihi watachaguliwa. Yeah.
Barbara ni mtu ambaye yuko makini. Barbara ni mtu ambaye alikuwa kila jambo lake aliendi vivi, lazima ajue jambo hili nendaje. Lakini ni tutarudi katika Simba ile ya nyuma ile, yani ya miaka ile, Simba ile ya wajanja wajanja ile. Mapato hayaonekani, mara sijui hayupo, mara timu kauzwa huyu haujui kauzwaje, mara sijui hivi, yani uweze au chochote. Ndio Simba ambayo inarudi sasa hivi. Na Simba hiyo ambayo inarudi sasa hivi ndio hatuwezi kupata chochote, hata kwenye klabu bingwa hatuwezi kufanya vizuri, kwenye ligi yetu hatuwezi kufanya vizuri. Mimi nakwambiaje, kama watu kama hajaweza kubadilika sasa hivi tutafeli sana.
Kutoka kwa Barbara kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba zilikuwa zimeanza wenyewe kwa wenyewe, uongozi kwa uongozi, ulikuwa ndani kwa ndani hawaelewani, na kulikuwa kunaonekana kuna vikao ambavyo vilikuwa vinaendelea mara kwa mara. Hii wana Simba labda pengine itakuwa pia ilichangia Simba kushika nafasi ya kwanza kwenye ligi mpaka sasa hivi nafasi ya tatu kwenye mzunguko wa kwanza.
Hamna, unajua hii shida imeanza muda mrefu sana. Yaani ilikuwa kama vile unajua ugonjwa popo popo unaanza popo popo mpaka ugonjwa unakuwa mkubwa. Mimi nasema sio sababu kama Simba iko nafasi tatu ndio mambo yote yanatokea, hakuna. Haya mambo yako chini, yameanza chini mpaka leo yanatokea hivi.